E bwana we, msanii Diamond Platnumz ameshatoa ngoma yake rasmi ya Unachezaje, ngoma ambayo imepokelewa kitofauti na vile ambavyo msanii Diamond Platnumz ameweza kutegemea. Sasa hii ngoma nataka wewe ndio uongee sana, mimi nitakuonyesha uthibitisho, alafu wewe ndio uongee sana. Ni kweli Diamond Platnumz ameweza kukopi ngoma ya Harmonize na Makomando? Mimi nitakuonyesha kwa njia fupi, alafu katika ukurasa wa komenti, ikiwa ni shabiki na mfuatiliaji wa Theone Official, nataka uweke komenti yako chini. Je, ni kweli au ni maneno tu ya watu? Ngoma hii mpaka sasa msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuiposti katika akaunti yake official ya Instagram baada ya kusemekana kuonekana ni kweli ameweza kukopi ngoma za wasanii wengine wakubwa wakubwa kama Harmonize na Makomando. Sasa ikiwa unamfuatilia msanii Harmonize, hebu sikiliza ngoma hii hapa ya Sandakalawe ambapo Harmonize anatia kionjo fulani hivi, hebu isikilize.
Popori pori popo.
Baada ya kusikiliza sehemu yapo ya msanii Harmonize, sasa nataka usikilize ngoma ambayo ametoa msanii Diamond Platnumz. Hebu sikiliza hii hapa ya msanii Diamond Platnumz. Alafu niambie hizi sehemu mbili kama zinafanana fanana hivi. Alafu kiangalia Harmonize ndio wa kwanza kutoa ngoma hiyo ya Sandakalawe ambayo hapo hadi sasa hivi iko kule YouTube. Kama ukiona, nenda kaisikilize mwanzo hadi mwisho ngoma ya Harmonize, ndipo utanielewa vizuri. Nataka maoni yako, ni kweli kuna ufanano kati ya ngoma hizi mbili ya Diamond Platnumz na msanii Harmonize? Drop comment yako chini. Haijaishia hapo, pia kuna ngoma ya Makomando. Sasa sikiliza sehemu hii hapa ya ngoma ya msanii Diamond Platnumz.
Unachezaje? Unachezaje? Kwani unachezaje?
Alafu nataka usikilize ngoma hii hapa ya wasanii Makomando, alafu niambie, je, ni kweli ya Diamond Platnumz ameiba kionjo hichi?
Onto wanachezaje? Wanachezaje? Shikorobo wanachezaje?
Je, kweli kuna mfano wote kati ya ngoma hizi hapo mbili? Basi na kuomba udrop comment yako chini. Watu wengi wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz ameiba hii ngoma kutoka katika ngoma za wasanii wengine. Mimi sitaki niongee sana, nimekuonyesha uthibitisho huu ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia. Nataka na wewe useme, je, ni kweli msanii Diamond Platnumz ameiba ngoma kutoka katika wasanii wengine? Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, kila mtu anafahamu ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa nini ngoma hiyo isemekane kwamba Diamond Platnumz ameiba kutoka katika ngoma za wasanii wengine? Sasa uwanja wa komenti ni uwanja wako, nataka maoni yako ndiyo yanambie mimi kama kweli msanii Diamond Platnumz ameiba bana au wanamsingizia. Basi na kuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Sina zaidi, ulikuwa na mimi mpenzi wako mpendwa wa channel yako pendwa ya Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Thank you, thank you. Makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube Utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojua.